Baadhi ya bodaboda eneo bunge la Malindi wanayo furaha siku ya leo kwa kumpokea mstahiki gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro pamoja na viongozi mbalimbali kwa ufunguzi rasmi wa Malindi Festive Mall iliyopo mkabala wa uwanja wa ndege wa Malindi.
Bila fujo, mnanisikia? Bila nini? Bila ambao mko hapa sasa hivi. Naachia mwenye kituo cha mafuta, kila vijana 200, kila mtu atawekea mafuta ya 500 kwanza. Alafu nakubaliana, ngojeni mnisikize. Namba 2 ya pili, nitaachia pia chama kila mtu 200 ya lunch au vijana 200.
Siku ya leo tuko na furaha katika mji wa Malindi kwa sababu kuna tukio la kihistoria ambalo limetukia. Kuna jumba la kibiashara la The Festival Mall ambalo limefunguliwa rasmi hii siku ya leo katika uwanja wa stage ya Ngala. Na kwetu sisi kama wanabodaboda tunashukuru kwa sababu mgeni mheshimiwa ambaye amekuwa mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro amekuwa miongoni mwa waliohudhuria, na sisi kama wanabodaboda akatukumbuka kwa matukio. La kwanza, ameweza kutupa usia na ushauri mzuri wa kuzingatia sheria za barabara na kuwa makini tunapokuwa katika utendaji kazi.
Uwepo wa gavana wetu amekuja, ametuwakilisha vizuri, na matarajio yetu tumekuwa tunatarajia kwamba tukumbuke, na ametukumbuka. Kutukumbuka kwake ni kwamba amegusa pale mahali ambapo sisi ndio ni changamoto kubwa yetu sana, ambapo ni upande wa mafuta. Na pia vile vile gavana wetu akatoa shilingi 200, unawekewa mafuta 500 na pia unapatiwa 200 ya lunch kama mwanabodaboda. Yo, so kutoka hapa we mwenyewe umejipanga.
Vilevile Mung'aro asema kwamba ile ada ya 300 iliyokuwa ikitozwa na askari wa kaunti kwa kila bodaboda ataweza kuifutilia mbali na kuiweka kwa Sacco ili baada ya muda kila bodaboda aweze kuchukua na kufungua biashara mwenyewe. Nikiripotia eneo bunge la Malindi, niite Enrico Karisa na hii ni UNK TV.